Hivyo unavyoishi wewe leo, kuna watu waliwahi kuishi kama wewe na walipata matokeo fulani. Wewe sio wa kwanza kuishi duniani kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba ikiwa unaishi kama mtu fulani, utapata matokeo yanayoendana naye. Kwa mfano, huwezi ukaishi kama Eutiko ukategemea uwe na matokeo ya Paulo. Ukitaka kuwa na matokeo ya Paulo, ishi kama Paulo alivyoishi. Soma nyaraka za Paulo, soma vipaumbele vya Paulo, soma vitu ambavyo Paulo alivipa uzito, na wewe anza kuvipa uzito hivyo. Lakini ukiishi maisha ya Eutiko utakuwa sawa na matokeo ya Eutiko. Ukiishi maisha ya Dorcas utakuwa sawa na matokeo ya Dorcas. Ukiishi maisha yeyote ya Ibrahimu, ukiishi maisha ya Yuda Iskariot utakuwa sawa na Yuda. Wewe upendi maombi, upendi kufunga, upendi ibada, unapenda tu kushika mfuko wa sadaka, lazima utokee kuwa Yuda. Sasa ninachoongea hapa ni kwamba wewe utakuwa sawa na maisha yako na harakati zako. Katika Galatia 6 anasema avunacho mtu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Katika Wakorinto wa pili 9 anasema apandaye haba atavuna haba. Unakuta jitu aliombi, alifungi, linakula tu kama nguruwe kila siku, alafu nategemea aliwe na nguvu za Mungu. Amna, wewe lazima dhambi itakusumbua, kwa sababu wewe wenzako walioishi maisha kama ya kwako wewe, waliokuwa wanachukia maombi, wanachukia ibada, dhambi ilikuwa inawaendesha. Sasa tukikwambia, tunakwambia ili ubadilike, ugeuke. Ulokole sio huo, wokovu sio huo. Ukitaka kuokoka, fanya maamuzi ambayo utakuwa radhi kukutana na hasara za namna mbalimbali, lakini utembee kwa njia za Bwana. Utakuwa radhi siku nyingine kuacha kazi, lakini kuwemo nyumbani mwa Bwana, kutafakari, kuomba, kusoma Biblia. Utakuwemo nyumbani mwa Bwana, utatafuta ni kwa jinsi gani utembee kwa njia za Bwana. Huo ndio wokovu. Hivyo ndio baba zetu waliokoka. Hawakuokoka afu wakawa wanachangamuka tu, wako na dunia, wako vazi fulani, fashion fulani imetoka na wenyewe wako, namna fulani ya mnyoo umetoka na wenyewe wako, na wenyewe wako na kuangua kiduku mahali. Kuokoka hivyo baba zetu, wokovu sio huo, kuokoka sio huko. Ukitaka kuokoka hakui tu kwa staili fulani ambayo wewe dunia uko nayo koli koli. Hapana. Wewe ukishakuwa huko, dunia inaenda huko na unaenda, inaenda huko na unaenda, lazima ufanane nayo. Lazima mahali popote ambapo wanapigwa na wewe upigwe vya kueleweka, na lazima utapigwa tu.